Wa TBC.
Zaidi ya watu 3,000 ambao walikuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa macho katika halmashauri ya wilaya Chalinze huko mkoani Pwani wamepatiwa matibabu bure na taasisi ya Bilal Muslim Mission ya jijini Dar es Salaam. Mratibu wa taasisi hiyo Ain Sherif amesema wakati wanatoa matibabu hayo wamebaini wakazi wanaoishi katika maeneo ya vijijini wanasumbuliwa na ugonjwa wa macho. Joseph Chewale anaripoti zaidi kutoka Pwani.
Mratibu wa taasisi hiyo Aini Sharifu amesema katika zoezi hilo wameweza kutibu watu 3500 ambao walikuwa na matatizo ya macho kwa kupatiwa vipimo, ushauri, dawa na kupewa miwani, na wengine 150 ambao walikuwa na matatizo makubwa ya mtoto wa jicho wamefanyiwa upasuaji.
Mpaka jana takwimu tulioangalia ni watu 2650, na Mungu akipenda leo tunaweza tukaongeza kadi mpaka 800 hivi. Kwa hivyo tunaweza tukaondoka hapa tumewahudumia watu 3500. Lakini upasuaji ambao tumefanya mpaka sasa hivi au operation ya mtoto wa jicho ni karibia 135 mpaka jana, lakini leo tunaweza tukaongeza tukafikia hadi 200.
Pia amesema taasisi hiyo imejitolea kugharimia huduma za matibabu ya macho kwa mtoto mmoja mchanga ambaye amezaliwa akiwa na tatizo la mtoto wa jicho katika macho yake yote mawili, lakini wazazi wake wamekosa fedha kwa ajili ya kwenda kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili.
Huyu kama tukimwacha, ina maana akiendelea akishafika miaka 7 8 hakufanyiwa lolote, then he can go blind moja kwa moja. Tutafanya jitihada zote afike Muhimbili ili pale madaktari bingwa waweze kumfanyia pale, maana inabidi achekiwe kifua nini kila kitu.
Kwa upande wake mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete, licha ya kushukuru taasisi hiyo, pia ameiomba iendelee kusaidia wakazi wa maeneo ya vijijini, hasa katika kata ya Miono ambayo idadi yake kubwa ya wakazi wa maeneo hayo wanasumbuliwa na matatizo ya macho lakini hawana fedha kwa ajili ya kugharamia matibabu.
Jimbo la Chalinze ni kubwa sana, na kwa bahati nzuri zaidi jimbo letu lina pande mbili, huko upande huu wa huku kwetu huku hapo, lakini pia huko upande mwingine kule kwa upande wa pili wa Wami. Pande zote mbili zina mahitaji. Huyu mtoto mliyemwona alikuja hapa anatokea mbali sana, kunaitwa Miono, lakini kule kuna watu wengi sana kama mlivyoona huko ambao wana mahitaji kama haya, lakini uwezo wao wa kusafiri umbali huu mpaka kufika Chalinze wakati mwingine umekuwa ni mtihani. Ninachoomba, mnapokaa na kujipanga kwenda maeneo mengine, basi muendelee kutufikiria watu wa Chalinze, hasa wale wanaokaa upande wa pili wa Wami ambao wameshindwa kuvuka mto kuja huko kwa sababu ya kipato chao kuwa kidogo.
Mkoani.